Zimebakia siku chache kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao umeteka hisia za wapenzi wa soka hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Karibu nikupitishe katika viwanja mbalimbali ambavyo vinazungumzwa habari mbalimbali za kimichezo, na siku hii ya leo kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Yanga anaenda kukutana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumzia hali ya wachezaji wake pamoja na maandalizi kwa ujumla kutokea kule visiwani Zanzibar kuelekea katika mchezo huo wa Machi 1 katika uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2:15 za usiku. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, amezungumza maneno haya. Tuende tukamsikilize na kumtazama.
Ya, sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari tulivu nzuri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Zanzibar. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu, wachezaji wote ambao tumesafiri nao wapo kwenye hali nzuri, ukiondoa wale watatu ambao ni majeruhi. Kwa mfano Profesa Pacome Zouzoua imebidi asafiri na drip kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa, aendelee na matibabu yake, tuko naye hapa. Prince Mpumelelo Dube amecheza tu jana lakini bado hajakuwa fit 100%, aendelee na matibabu yake hapa. Lakini pia Clement Mzize anaendelea pia na matibabu yake. Lakini wengine wote wapo kwenye hali nzuri. Hii mechi ina mambo kama matatu hivi nyuma yake. Jambo la kwanza, mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye Simba Sports Club tumeshamshona mara 6 mfululizo. Kwa namna yoyote ile hawezi kukubali kirahisi ashonwe mara ya 7. Hata alipofika mara ya 5, mara ya 4 tulikuwa tunafanya kazi, lakini the more number inazidi kuwa kubwa na yeye pia maandalizi yake anayafanya kwa ukubwa sana. Wametoka kuangusha point hawa watu kwenye mchezo uliopita. Na mechi yao ukiangalia walikosa bahati, wacheza vizuri. Baada ya kuangusha matokeo wanataka kuja kuinukia kwetu sisi. Sisi tuna kila kitu, tuna fomu nzuri, tumeshinda goli 5 mchezo uliopita, tunaongoza ligi tofauti ya pointi 5, tuna rekodi ya kumfunga mara 6 mfululizo. Tunachotakiwa tukiongeze ambacho naamini wao watakuwa nacho, sisi hatutakiwi kukipunguza, ni hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wetu. Na hii hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wetu inajengwa na sisi mashabiki kwanza. The more tunautazama huu mchezo ndio ina reflect kwenye vichwa vya wachezaji wetu. Ukimuona Maxi, ukimuona Jobu, ukimuona Baka, ukimuona Shabalala, wana simu wa watu, wanasikiliza redio, wanaangalia TV. The more sisi tunaozungumza mchezo, tunavyoelekea mchezo, inajenga picha na kwao. Kwa cha kwanza tutengeneze sisi upambanaji, tuwadai wachezaji wetu, tuwatengenezee deni, tuwadai. Yaani tuwaonyeshe kwamba kuwafunga hawa wapinzani wetu mara 7 mara 8 ndio kitu tunachokihitaji zaidi kwenye timu yetu. Kuwa tofauti ya pointi 8 ndio kitu tunachokihitaji zaidi kwenye timu yetu. Kuongoza ligi kwa tofauti kubwa ndio kitu ambacho tumewaletea kuja kufanya kwenye klabu yetu. Kwa hiyo wazungu wanasema no mercy. Yaani kusitengeneze mazingira kwamba unajua tushawafunga sana. Yaani mwana Yanga ambaye amezaliwa, sio wana Yanga wa wallahi mimi Yanga, hapana. Mwana Yanga ambaye amezaliwa Yanga, unaipenda hii timu back huko, unaipenda hii timu vizuri zamani, Una mizizi nayo hii timu.
Una mizizi nayo.
Wewe kumfunga Simba mara 7 mara 8 unafurahia, huwezi kukinai, si ndio? Kwa hiyo niwaombe wana Yanga wenzangu, tuwatengenezee deni wachezaji wetu, tuwatengenezee hali ya kwenda. Jamaa watakuja na kupambana. Mimi nakwambia 100%. 100%. Mimi najua mpira, watakuja kwa kupambana. Sisi tukimatch huo upambanaji, tukilinganisha upambanaji, sisi quality ya kwa hukumu tunayo. Lakini kwanza tupambane kwenye level ya kubwa ya upambanaji, level ya dabi. Kwa hiyo hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki, wapenzi, tuitazame hii mechi kama na deni. Yaani ukipata nafasi ya kucomment kwenye peji ya mchezaji, mwambie deni ambalo umempa kwenye dabi. Mwambie nahitaji kufurahi. Sisi tumewafunga mara 6 hawa, Mwenyezi Mungu aepusha, a'udhu billahi minashaitani rajim. Wakipata wao mara moja hawa wataongea hawa mpaka utashangaa. Kwa hiyo sisi tutengenezee deni wachezaji. Ukienda kwenye peji ya Baka chini comment, Baka nataka mara ya 7 kapambane mwanangu. Kafe pale mwanaume, kapambanie ushindi wa timu yetu. Tukiwatengenezea hiyo commitment ikiwa kubwa Lwata.
Inshallah sisi tunapata matokeo. Wana timu nzuri wapinzani, wana timu nzuri, msajili vizuri, na hii ndio sehemu yao kuja kuonyesha kujiweka sawa kwenye msimu. Tusikubali wachezaji wakaingia pale na confidence yetu sisi kwamba tuwatengenezee deni, yani muda aone tuna deni la kwenda kushinda inshallah.
Yes, kama ulivyotoka kumsikiliza na kumtazama Ali Shabani Kamwe akizungumza vizuri kweli kweli, wao kama Young Africans namna ambavyo wamejipanga. Amesema licha ya Simba kupoteza mara sita mfululizo, basi wao wanaamini kwamba wachezaji wao wanatakiwa wajitume, wanatakiwa wapambane kweli kweli, kwa sababu Simba hatakuja kama vile ambavyo wao wanatarajia. Simba atakuwa amejiandaa mara kubwa zaidi kutokana na mchezo uliopita. Ametoka kutoa sare, ametoka kutoa suluhu ya bila kufungana mbele ya Dodoma Jiji. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, anaamini kwamba kikosi cha Simba kitakuja kikiwa na hali ya kupambana kweli kweli, kitakuwa na hali ya kuzitafuta alama tatu muhimu katika mchezo huo. Hivyo basi amewataka mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa New Amaan Complex ili mradi kwenda kuongeza morali kwa wachezaji wao, kwenda kuongeza nguvu ya upambanaji kwa wachezaji wa Young Africans ambao wameonekana katika miaka hivi karibuni wakiwafanya vibaya sana wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo basi Ali Shabani Kamwe amesema wao kama management, lakini pia uongozi unaendelea kupeleka morali ya upambanaji kwa wachezaji wa Young Africans. Lakini pia amesema kikosi chao kiko vizuri, wachezaji ambao pengine wakokosekana katika mchezo huo ni wachezaji watatu. Amemzungumzia Profesa Pacome Zouzoua, lakini pia amemzungumzia Prince Dube. Amesema licha ya mchezo uliopita kucheza, lakini anaonekana hana ile hali nzuri, fitness yake hana fitness level iliyokuwa juu kweli kweli. Tusubiri na kuona, kwa sababu katika makaratasi kila mtu anampatia Young Africans nafasi ya kushinda mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho katika miaka hivi karibuni wamekuwa wakipoteza mbele ya Young Africans kwa mara ya sita mfululizo. Je, rekodi mpya inaweza kwenda kuandikwa siku ya Jumapili kwa mnyama kupoteza mechi ya saba mfululizo? Tusubiri na kuona, kwa sababu ukiwasikiliza viongozi wa Simba, ukiwatazama viongozi wa Simba wanaonekana kabisa wanautaka mchezo, wanahitaji kufuta historia mbaya kutoka kwa Young Africans ambao kwa miaka hivi karibuni wameonekana wakiwa na kikosi bora, wameonekana wakiwa na kikosi kilichokuwa kamili kweli kweli, licha ya kutokufanya vizuri ndani ya michuano ya kimataifa, lakini linapokuja swala la ligi kuu Tanzania bara, Yanga katika kila mchezo anaocheza mashabiki wake wanakuwa na ile matumaini ya kuzipata alama tatu muhimu, tofauti na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaonekana kinajitafuta, kinaonekana wapo katika ile hali ya kutengeneza timu yao. Simba imeweza kufanya maingizo machache ndani ya dirisha hili dogo la usajili, wachezaji ambao wameonekana kuingia moja kwa moja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia wakina Clatous Chota Chama ambaye ameweza kuingia katika dirisha hili dogo la usajili, ameonekana kufanya vizuri, ameonekana kutumainiwa na kocha Steven Barker. Mnyama Simba anaweza kwenda kufanya nini ndani ya dakika 90? Tusubiri na kuona, kwa sababu Ali Shabani Kamwe amesema licha ya mnyama Simba kuonekana kusuasua, lakini wasiwadharau, waendelee kuwaheshimu kwa sababu mnyama Simba anataka kwenda kufuta uteja mbele ya Young Africans. Mimi ni Mwanaisha Lukali, nyuma ya kamera amesimama Sultani Goma ambaye yeye anasababisha kila kitu kinakwenda sawa kweli kweli. Je, ni Gwe ama ni Depu? Tusubiri na kuona.